Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa Star TV, nikualike katika kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Leo ikiwa ni Jumapili ya pili tokea tulipoanza mwaka huu wa 2025. Na hapa nitakuwa na wageni wangu leo wamenitembelea hapa, watasema wana kipi. Kama utakuwa na maswali unaweza ukawauliza kupitia namba inayopita kwenye runinga yako hapo. Karibuni sana wageni wangu.
Asante sana.
Tuanze kwa kujitambulisha kwa dada hapo.
Kwanza nashukuru sana. Kwa majina naitwa Furaha Sweti Zeba, ni mwenyekiti wa kwaya Kanisa la Mtume Paulo Tanzania lililopo Mwanza.
Sawa kabisa.
Ndio.
Kwa majina naitwa Dr. Elias Nyanza, ni mhadhiri mwandamizi upande wa taaluma, lakini vile vile ni mwenyekiti wa vijana wa makanisa ya Mtume Paulo Tanzania.
Karibuni sana.
Asante.
Habari za toka mwaka jana.
Nzuri.
Namshukuru Mungu tuko salama.
Dada Furaha tuliachana hapa, lakini dokta tulionana kanisani pale mwaka jana.
Ni kweli.
Ndio, mwaka umeanzaje?
Binafsi namshukuru Mungu, mwaka umeanza vizuri, tumemshuhudia Mungu akitenda tayari katika mwaka huu wa 2025, watu wenye shida mbalimbali wakifunguliwa, na sisi binafsi hata ambapo tulikuwa tumeteleza, tulipokuwa tumepigwa na muovu ibilisi katika matatizo mbalimbali ya magonjwa, lakini Mungu ametusimamisha na leo hii tuko hapa kushuhudia sifa na utukufu wake.
Na kwako dada Furaha?
Pia namshukuru Mungu sana kwamba mwaka tumeumaliza vizuri 2024 na ametujalia kuingia 2025 tukiwa na afya njema kabisa na tunaendelea kumtumikia Mungu kadri inavyompendeza yeye.
Amina.
Ndio.
Swali la kichokozi. Jana naona walikuwa Dodoma, juzi jana na leo nikajua na labda utakuwa huko.
Hapana, mimi sijaweza kuhudhuria kwa sababu kwanza mimi sio mjumbe wa mkutano mkuu.
Aha.
Kwa hiyo waliokuwa wanatakiwa kufika kule basi wameweza kushiriki.
Wamewakilisha.
Yeah, kwa hiyo mimi nipo Mwanza na naendelea kumtumikia Mungu.
Sawa kabisa.
Asante.
Basi hebu tuanze sasa. Leo umekuja na nini ambacho mtazamaji wetu angependa kukifahamu?
Kikubwa ambacho tumekuja nacho leo ni kitu kimoja tu. Tumekuwa tukisikia habari za mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi. Mungu amekuwa akimtumia katika viwango vya juu kabisa. Tumeshuhudia vipofu wakiona, viwete wakitembea, lakini wenye shida mbalimbali wakifunguliwa. Kwa hiyo tumekuwa tukiwaza namna bora zaidi ya kufikisha hii huduma kwa wahitaji zaidi. Tunajua watu wengi wamefungwa katika vifungo vya dini, wamefungwa katika vifungo vya madhehebu na changamoto zingine. Kwa hiyo tukasema ya kwamba tuandae weekend ya aina yake. Wengi wanaandaa, kuna weekend ya nyama choma, kuna weekend ya bonanza na kadhalika. Kwa hiyo tukasema tuandae weekend ya uponyaji ambapo tutamwalika mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi aweze kufika pale na kuhudumu. Kwa hiyo kikubwa sasa kwamba tumefanikiwa jambo hili katika mwaka 2025 na tunakwenda kuwa na weekend ya uponyaji ya kipekee kabisa na ya kwanza jijini Mwanza, ambapo itafanyika katika viwanja vya Furahisha kuanzia Januari 24 siku ya Ijumaa, lakini tutaendelea siku ya Jumamosi Januari 25 na kuhitimisha siku ya Jumapili Januari 26. Kwa hiyo siku zote hizi tatu tutakuwa tunaanza saa 8 kamili kwa siku za Ijumaa na Jumamosi, lakini siku ya Jumapili tutaanza asubuhi ili tukasifu, tukamwabudu Mungu katika ukubwa wake kabisa, na tukamwombe Mungu akashuke na kutenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi kama alivyokuwa akifanya katika matamasha mengine, katika huduma zingine na katika kanisa la Mtume Paulo Tanzania jijini Mwanza pale maeneo ya Kiseke.
Ni mapema sana, mmeanza Januari tu, mmeanza na mikutano ya tamasha hili. Limelenga nini kitu kikubwa zaidi?
Na wengi ndio wanashangaa hapo kwa sababu walitarajia labda tusubiri mwaka kidogo uende, lakini muovu ibilisi huwa anaanza mapema, anatutarget mapema kabisa. Kama ni magonjwa unashangaa Januari yote hii, mara umepata ajali, mara una changamoto ya kansa, mara una hiki na hiki. Kwa hiyo tukasema safari hii tumdhibiti muovu ibilisi mapema kabisa. Kwa hiyo tukasema Januari tuanze na Mungu. Na tumeona kabisa hata wakati anafungua mwaka mpya, mtume wa Mungu aliye hai alitangaza kauli mbiu ya napokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu anapokuja kila kitu kinakuwa na neema, kila kitu kinakuwa na uponyaji. Na ndio maana tukasema sasa tutumie neema hii ya kipekee kabla mwaka hujaenda, ili watu wakabarikiwe, wakafunguliwe, wakaponywe. Wanapoanza mwaka 2025 basi wawe wenye afya njema, wenye nuru ya Kristo, lakini vile vile wanaotambua Uwepo na uchaji wa Mwenyezi Mungu.
Amina. Tamasha hili kwa sababu linaendana na pamoja na kusifu, kutakuwa na kwaya pale. Dada Furaha, mmejiandaaje kwa upande wa wenu wa kwaya?
Nashukuru ndugu mtangazaji, kwa kweli kwa upande wa kwaya tumejiandaa vizuri sana. Napenda niwahakikishie tu watu wote, kwa sababu kanisa hili ama mkutano huu tuliouandaa sio kwa ajili ya waumini wa kanisa la Mtume Paulo peke yake, linahusisha dini zote, kwa maana yeyote yule anayehitaji kumtumikia Mungu ama kusikia neno la Mungu linasema nini, anakaribishwa sana. Na katika kushiriki pale, maana yake kutakuwa na kwaya nyingi nyingi tulizoziandaa. Lakini katika hizo kwaya kuna pia mwimbaji maarufu sana ambaye anapendwa na watu wengi sana. Amekuwa akieleza neno lake kupitia uimbaji ama neno la Mungu, watu wengi wamekuwa wakibarikiwa. Naye si mwingine ni Rose Muhando. Kwa hiyo ninawakaribisha sana. Yeah. Alafu pia kutakuwa na mwimbaji mwingine maarufu sana, watu wasema kuna wimbo unaitwa Mwambie Farao. Kwa hiyo Mr. Tumsifu tutakuwepo naye pia. Lakini kuna waimbaji ambao pia wanatoka kanisa la Mtume Paulo. Tuna kwaya ambayo ni maarufu sana, inaitwa kwaya ya Yerusalemu. Kwaya hiyo ni kwaya ambayo ni nzuri sana, ina vijana wengi machachari ambao wanaimba. Kupitia uimbaji wao watu wanabarikiwa, lakini kupitia uimbaji wao wanafundisha neno la Mungu ambalo tunaambiwa kwamba katika kuimba pia ni kama unasali mara mbili. Kwa hiyo mwingine anaweza asisikie neno la Mungu likihubiriwa, lakini akisikia mtu anaimba ule wimbo, kuna ujumbe mzito ambao mtu anausikia. Lakini pia tuna kwaya ya Upendo ambayo pia inatoka makao makuu ya kanisa la Mtume Paulo, na yenyewe inaimba vizuri sana. Mfano Upendo, kuna wimbo ambao unasema ya habari njema za Yesu, kwa sababu kuna habari nyingi ambazo zimekuwa zikielezwa, unasikia habari hizi na hizi, lakini habari njema za Yesu, tunasema Yesu ndo kila kitu.
Habari njema sasa.
Yesu ndo alitumwa na Mwenyezi Mungu kuja kuwa pamoja na sisi, lakini kutuelekeza na kutusaidia, na bila Yesu huwezi kufika popote. Kwa hiyo kupitia ule wimbo mtu anaposikiliza, na baadhi ya nyimbo kuna ambazo zimesharushwa tayari, ambao wamebahatika kuzisikia, wamesikiliza na wameona ujumbe ulioko kule, na wamesikia unafundisha nini na unaeleza nini. Kwa hiyo na kwaya nyingine nyingi nyingi zitakuwepo. Kwa hiyo nawakaribisha sana watu waweze kushiriki mkutano huo kupitia uimbaji, watabarikiwa na watapokea uponyaji.
Amina.
Asante.
Pengine Dokta, labda kwenye ratiba zenu za kutakuwa na vipindi vile vya mahubiri.
Ndiyo, tutakuwa na hivi vipindi vya neno kwa sababu lazima tuwalishe vile vile kongamano na neno la uzima. Maanake ukipanda tu ukaacha hivyo hivyo, watu watakosa kumwagilia ile mbegu ambayo umeipanda. Kwa hiyo pamoja na mtume wa Mungu aliye hai kuwepo, tutakuwa na wachungaji wa madhehebu mbalimbali ambao wamesha tuhakikishia kwamba watakuwepo. Tutakuwa na wainjilisti. Na muhimu tu tukumbuke kwamba zile ishara, maajabu na uweza, neno la Mungu linasema zitaambatana nao wale ambao wanamtumikia Mungu katika roho na kweli. Na Yesu Kristo anatukumbusha katika Yohana 9:5 kwamba muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru. Kwa hiyo ile nuru sasa inapoangaza, tunatarajia ya kwamba uponyaji unakuwepo. Tunatarajia ya kwamba miujiza, ishara na maajabu ya Mungu yanakuwepo. Na ndio maana tumeyaona ukienda pale kanisa la Mtume Paulo Tanzania, na tumeshuhudia kwenye ukurasa wao wa YouTube, ukiangalia tunayaona haya maajabu ya Mungu anayotenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi. Kumbe sasa watu pengine wana maswali ya kujiuliza, inakuwaje mambo haya? Mambo haya yanakuwaje? Na ndio maana ukisoma katika Luka 7 mstari wa 22, watu walitumwa kwenda kumuuliza Yohana kwamba kwenda kumuuliza Yesu kwamba tuambie kama wewe ndio Masia, tuambie haya mambo unayatenda kivipi yani. Lakini jibu la Yesu lilikuwa ni moja tu katika Luka 7:22, nendeni mkamwambie Yohana yale mnayoyaona na kuyasikia. Vipofu wanaona, viziwi wanafunguliwa, lakini wenye changamoto mbalimbali wanapona. Na ndio ujumbe wetu leo hii asubuhi ya kwamba wamekuwa wakisikia habari za mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi. Tumekuwa tukiona matendo yake, tukiyasikia pengine redioni, kwenye televisheni, kwenye kurasa zetu za kijamii, lakini sasa tunapata fursa ya kipekee bila kujali imani yako, dini yako wala umbali. Fika tu eneo la Furahisha, hapatakuwa na kiingilio.
Pamoja na waimbaji kwa wengi hawa kama mwenyekiti alivyotueleza, mwimbaji nguli Rose Muhando, Tumsifu na wengineo, lakini hapata kuwa na kiingilio. Kwa hiyo tunataka kwamba vijana, wakina mama, wa baba, wazee, wenye shida mbalimbali na hata ambao hawana shida, kufika tu mahali pale, kwa sababu mtu wa Mungu anapokanyaga tayari baraka zinakuwa zimeachwa pale. Kwa hiyo tunatarajia haya matendo ambayo watu wamekuwa wakiyasikia, basi tuende tukayaone live pale.
Sawa sawa. Pengine dada Furaha, mmejipangaje kuhamasisha vijana? Maana vijana wanaonekana wako nyuma sana kwenye mambo ya Mungu, wametekwa sana na utandawazi. Katika hili mmejipangaje kuhakikisha vijana wanahudhuria pia na wanapata kile mlichokiandaa?
Ni kweli kwamba vijana wengi wako nyuma, lakini kuna mambo mengi ambayo yamepelekea. Lakini ili kuwaondoa katika mambo hayo ni kwamba tumeweka matangazo kila kona, kwa maana ya kwamba popote pale matangazo yapo, kona zote za mji wa Mwanza mpaka nje kidogo ya mji wa Mwanza tumezunguka, tumeweka matangazo. Lakini pia tutapita tukitangaza, tukihamasisha kwamba vijana waje, lakini wamama waje, watu wa rika zote, watoto wasiwaache nyumbani, kwa sababu pia watoto na wao wanahitaji kusikia neno la Mungu, lakini wanahitaji kufunguliwa zaidi. Unaona? Kwa hiyo matangazo tunayoyafanya yatakuwa yanafikisha, yani hayabagui, kwa sababu tukitangaza hata vijana watasikia. Lakini pia tumetumia vijana, mfano kuna matangazo ambayo tumetumia watu wa hawa wenye bajaji. Tunaamini kwamba vijana wengi wanajishirikisha kule. Kwa kupitia vijana wenzao wanavyowaona kwamba wako wanamtumikia Mungu lakini bado wanafanya kazi zao, na wao watahamasika kwamba wanahitaji kuja kusikiza neno la Mungu, kujifunza kumjua Mungu zaidi, lakini kujua ukweli wa Mungu, na hatimaye na wao waweze kujua kwamba wanahitaji kubadilika na kumgeukia Mungu, kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Lakini ukimwacha Mungu, maana yake itafika mahali utashindwa kufanya chochote, na hatimaye unaingia mtaani, na mtaani pana mambo mengi ambayo yanapelekea vijana wengi wanaharibikiwa. Sasa hatutaki vijana tuwapoteze, tunahitaji nguvu kazi ya kesho ambayo ndio ipo kwa vijana wetu. Kwa vijana hatujawaacha bado, na wao tumewashirikisha, na vijana wenzao pia ndio wanashiriki pia kuweza kutoa yale matangazo waweze kuwafikia vijana wote.
Sawa.
Ndio.
Katika tamasha hili kuna ujumbe ambao ni muhimu, labda kwamba kitabu fulani kinaongoza mkutano, Dokta?
Ndiyo, tuna neno ambalo linaongoza mkutano huu ambalo hasa ni kwamba zile ishara, maajabu, uweza na uponyaji vinaambatana na wale ambao wanamtumikia Mungu katika roho na kweli. Na ndio hiyo sasa kwamba Mtume wa Mungu aliye hai Daktari Badi Mpapi, ambaye ndio kiongozi mkuu wa kiroho wa Makanisa ya Mtume Paulo Tanzania, na ndio ambaye atakayeendesha huu mkutano. Mungu amekuwa akimtumia kwa namna tofauti, na sisi binafsi ni mashuhuda wa hayo. Tulikuwa wagonjwa, Mungu akatuponya. Tulikuwa na changamoto, Mungu akatuponya. Unajua wana wa Mungu, unaweza kuwa na shida mbalimbali lakini hujui. Umejaribu, madaktari wamejaribu, umefika mwisho. Lakini nikwambie tu asubuhi ya leo kwamba majibu ya daktari sio mwisho. Tunaye Mungu anayetenda, tunaye Mungu anayeponya. Na ndio maana ukisoma hata katika Yohana 9 mstari ule wa 25, yule kipofu alivyoponywa pale, watu wakaanza kushangaa, wakaanza kujiuliza maswali, yamekuwaje mambo haya? Na ndio maana tunaposhuhudia watu wanaponywa pale kanisani na katika huduma, mtu wa Mungu anaposimama watu wanashangaa. Lakini kikubwa zaidi mimi nachojua ni kwamba nilikuwa mgonjwa, sasa nimepona. Nilikuwa siwezi kutembea, sasa nalukaluka. Nilikuwa sioni, sasa naona. Sasa hii neema ya kipekee, na ndio maana tukasema wikendi ya uponyaji. Wikendi ya uponyaji maana yake inakwenda kukwamua pale ulipokwama. Inawezekana mambo yako hayaendi, inawezekana kile unachofanya kiwezekani, lakini majibu ya daktari sio mwisho. Changamoto zako zilipofikia sio mwisho. Ebu tuachane na vifungo vingine. Usimwangalie jirani, usimwangalie swaiba na kadhalika. Piga hatua, fanya maamuzi. Na ndio maana huyu kipofu katika Yohana 9:25 anapoulizwa anasema, hayo mengine mimi sijui. Mimi nilikuwa mgonjwa, nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Na ndio maana tukasema wikendi ya uponyaji. Wapo wengi wana wikendi zao. Kuna mabonanza mbalimbali, kuna wikendi ya nyama choma, kuna wikendi sijui ya kitu gani na kadhalika.
Sawa kabisa.
Na ndio maana kama mwenyekiti wa kwaya alivyosema, tumeandaa kwaya mbalimbali, lengo tumfikie kila mtu na ladha yake. Lakini katika kumfikia, akishafika sasa tunamleta Kwamba ni wikendi ya aina yake ya kwanza jijini Mwanza ambao tunaongelea uponyaji wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini mtangazaji, tukumbuke tu ya kwamba kumjua Bwana wetu Yesu Kristo sio kujua historia yake, kwamba alizaliwa Bethlehem ya Yudea, ikawa hivi ikawa hivi.
Sawa.
Hapana. Kumjua Bwana wetu Yesu Kristo ni kujua uweza na nguvu zake.
Uweza na nguvu zake.
Uweza na nguvu zake.
Sawa.
Na hii tunaipata katika Yohana 9:15. Uweza maana yake ya kwamba nikiomba Yesu anatenda.
Sawa.
Nikinena Yesu anashuka, anatimiza neno lake. Na hii ndio neno letu kubwa zaidi katika weekend hii ya kipekee, siku ya Januari 24 Ijumaa, Januari 25 Jumamosi na Januari 26 siku ya Jumapili.
Ya Jumapili ambayo ndio hitimisho.
Hilo litakuwa ndio hitimisho letu.
Na dada Furaha, pengine una kingine cha kuongezea pale?
Chingine cha kuongezea ambacho naweza nikakisema ni watu wote, baada ya kuwa umepata taarifa, unayenitizama sasa hivi, usipange kukosa, kwa sababu mkutano huu ni wa aina yake. Tumeona mikutano mingi ambayo tunaiona ikifanyika viwanja vya Furahisha, lakini mkutano huu unakwenda kuika historia mkoa wa Mwanza na nchi nzima ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Kwa sababu hiyo, ninachowaomba wawahi uwanjani. Kwaya zitaanza mapema, zitaimba, zitafundisha, lakini mpaka baada ya hapo tutakapoendelea, neno la Mungu litafika, litaelezwa, litafundishwa, lakini baada ya neno la Mungu tutaingia kwenye uponyaji. Kwa hiyo watu wengi watakwenda kupokea uponyaji, watu wengi watakwenda kupokea miujiza, watu wengi watakwenda kuona ishara, kama alivyosema mwenyekiti hapa kwamba kuna kumjua Yesu, lakini kuna ile kujua historia ya Yesu tu.
Historia ya Yesu.
Lakini unapofika mahali pale ni kwamba utakwenda kuona hata nguvu ya Mungu ikitenda. Watu wengi kweli alivyosema dokta kwamba tuna changamoto, tuna mambo mengi tunayapitia, na inafika mahali zile shida zako unafika mahali unazizoea, unaona ni maisha yako ya kawaida. Lakini napenda niwaambie watazamaji ni kwamba changamoto nyingi si za Mungu. Mungu hajaruhusu watu waishi kwenye changamoto. Isipokuwa shetani muda wote yuko kazini, ndio anayepelekea watu wanapitia mapito kwa kila mmoja anayopitia. Lakini ukishamjua Mungu na ukapata nguvu zake kupitia mtumishi wa Mungu Dr. Wilbard Mpapi, anaweza akakubadilisha na ukashangaa kwamba la, kumbe maisha yangu ndo haya, kumbe niliyokuwa nikiishi sio maisha yangu. Kwa hiyo wasisite kufika viwanja vya Furahisha kuanzia tarehe 24, 25, 26. Muda wa kuanza nyimbo, tutaanza nyimbo mapema sana. Na kwa yeyote yule pengine anahitaji kuja kutoa huduma ya uimbaji, bado nafasi ipo, anakaribishwa. Hatuchagui dhehebu, hatuchagui dini, mtu yeyote afike aweze kuomba kibali na aweze kukaribishwa kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu.
Amina.
Asante.
Dokta, neno la mwisho sasa tunapoelekea mwisho kabisa wa kufunga.
Nikushukuru sana mtangazaji kwanza kwa neema hii na kibali cha kuweza kuongea na Watanzania na kuwakaribisha katika wikendi ya kwanza ya aina yake jijini Mwanza, wikendi ya uponyaji. Hebu tushuke pale viwanja vya Furahisha jijini Mwanza, karibu kabisa na Rockstemo pale. Tukifika pale tukashuhudie uweza na nguvu za Mungu. Mungu aliyetenda na akina Petro, aliyetenda na akina Yohana, aliyetenda na akina Elia, anatenda leo hii kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi. Mungu anamtumia katika viwango vya juu kabisa. Tukumbuke tu Daktari Wilbard Mpapi alikuwa ni afisa uhamiaji wa ngazi ya juu kabisa, lakini Mungu akamuita, akayaacha yote na akamtumikia. Na kanisa la Mtume Paulo Tanzania, kauli mbiu yake ni ishara, maajabu, miujiza na uponyaji kwa uweza wa Mungu aliye hai. Miungu ni wengi, lakini Mungu aliye hai aliyetenda na kina Petro, Yohana na wengineo, anayetenda leo hii kupitia kwa mtume wake ni mmoja. Na ndio hasa tunakwenda kumshuhudia katika wikendi hii ya uponyaji.
Sawa. Sawa. Dada Furaha, kuna wale wanakwaya ama mtu mmoja mmoja ambaye atataka kushiriki, pengine utoe mawasiliano kwamba anaweza akawapataje ili aweze kushiriki hiyo, kama ni namba ya simu ama ni kanisani ama utaratibu wote mliouandaa.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa wanakwaya ambao wanahitaji kumwimbia Mungu ama kutangaza neno la Mungu kupitia mkutano huu ulioandaliwa jijini Mwanza, napenda niwapatie namba yangu ya simu kwa atakayehitaji kuimba. Uwe ni mtu mmoja mmoja. Tunasema katika kumtumikia Mungu haijalishi kama uko peke yako. Wewe kama Mungu amekujalia kipawa cha kumwimbia, ni Unaruhusiwa kutuma maombi yako, na nitatoa namba yangu ya simu ambayo ni 0759 42 49 39. Nitarudia, namba yangu ni 0759 42 49 39. Nina imani mmeiandika vizuri. Kwa yeyote ambaye anahitaji kuja kutangaza neno la Mungu kupitia uimbaji, awe ni mtu mmoja, wawe ni wawili, iwe ni bendi, iwe ni kwaya, mnakaribishwa. Piga namba hiyo, na ukishapiga basi nitakupa maelekezo namna gani ya kuweza kushiriki katika mkutano huu. Usipange kukosa. Mahali popote ulipo, hata kama uko Shinyanga, uko Geita, uko Tabora, unaruhusiwa. Karibu sana sana sana. Na anayezungumza si mwingine ni mwenyekiti wa kwaya. Kwa hiyo kibali utakipata kupitia mwenyekiti wa kwaya ya Kanisa la Mtume Paulo Tanzania. Karibuni sana.
Asante sana.
Labda kimoja tu mtangazaji, kwa wale ambao wana wagonjwa na wanahitaji kupewa utaratibu maalum. Maandiko matakatifu yanasema haja zenu na zijulikane na Bwana. Kwa hiyo tuna utaratibu maalum wa kuratibisha wale ambao wana shida mbalimbali. Na tungependa kama una vyeti vyako vya hospitali, ulipimwa pengine ukagundulika una kansa, ukagundulika una vidonda vya tumbo au una magonjwa mengine mengi, pingili zimegoma, zimepinda na kadhalika. Yote haya Mungu anatenda, tumeshuhudia tayari. Kwa hiyo unaweza tukatupigia kwa namba yetu ya kuratibisha, andika tu 0753 88 32 00. Hii ni kwa ajili ya kuratibisha wale ambao wana changamoto, wana wagonjwa wao ambao wangependa kuwafikisha kwa wakati na wakawekwa katika hema maalum la wagonjwa. Kwa hiyo hawa tunaratibisha kwa utaratibu huo ili kwamba kila mmoja, haijalishi ya kwamba mgonjwa wako ana hali gani. Tumeshuhudia hata ambao walikuwa wakila kwa kutumia mirija, wakiwa hawawezi kutembea, wanatembelea magongo na kadhalika, wakiponywa. Kwa hiyo tutakuwa na banda maalum kwa ajili ya kuratibisha wagonjwa. Kwa hiyo tufikie kwenye namba hiyo ya 0753 88 32 00 ili tuweze kukupa utaratibu tu wa namna mgonjwa wako anaweza kafika kwa wakati mapema ili kupunguza ule msongamano. Kwa hilo tunalifanya tu kwa utaratibu mzuri ili kila mmoja mwenye uhitaji akapate kupata neema hii.
Amina. Mimi niwashukuru sana kwa kuja asubuhi hii.
Asante sana.
Asante sana.
Na kwa vile mmetoa na mawasiliano kwa yeyote mwenye kutaka kushiriki, kwa mwenye mgonjwa, nadhani watatumia hayo mawasiliano kuwapata.
Tunashukuru sana.
Karibuni kwa mara nyingine.
Asante pia, tunashukuru sana.
Mungu awabariki sana.
Amina, amina.
Amina, nanyi mbarikiwe sana.
Amina sana.
Amina.
Mpenzi mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu, na baadaye tutakuwa na mgeni mwingine hapa atakuja tukiwa na mada ya maana ya ubatizo. Mpaka hapo niseme ni kwa heri.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi